Kwenye laini ya simu yuko Baro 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 Baro.
Piga kofi moja, piga kofi moja, kofi lingine, kofi lingine.
Niambie kwa mama yake, kwa mama yake, makofi kwa Samio Love.
Piga makofi mengi kama basi, piga makofi, makofi.
Ah, we.
Ah, Barobaro!
E bwana, mpaka sasa hivi umeshapata dalali ambaye amekutafutia huo mchumba msebure?
Niambie wa kienyeji, niambie. Bwana, mimi sijampata bado, naendelea kumtafuta bado.
We bwana, hadi wimbo umetoa ndugu yangu mchumba msebure, bado dalali hajapatikana, madalali wote mjini.
Dalali hajapatikana bado, ndo namfuta kwa sababu mpaka sasa nikwambia bado mimi niko nyumbani, kwa hiyo bado sijapata mchumba msebule wala dalali sijampata bado.
Na huu mchumba msebure unautaka maeneo gani ili uupangishe?
Na bwana, huwa haujalishi popote pale ambapo patakuwa pana haja ya kukaa mimi na link yangu mimi popote pale, lakini bwana wamempata dalali ambaye atalipata mchumba msebule bado.
E bwana, hii mchumba msebure inaonekana uliificha muda mrefu kweli, manake ile mama naona sasa hivi kila msanii ukipanda jukwaani anaimba nyimbo ya mama, yaani anaona Barobaro kazi yangu nazi.
Kwa sababu ukizungumzia Barobaro Samio, wewe ni mmoja katika watu ambao umeshiriki. Mimi kila ninapopita katika swali zangu nyingi nimepita sana na wewe. Mwingine ulikuwa host, mwingine ulikuwa host, na unajua mapambano yangu sana, lakini mimi naamini katika Mungu kwamba wakati wa Mungu ukifika, hata wale ambao kuamini unafanya kitu gani watabirivu. So hata mimi najisikia furaha leo kumuona kama msanii yote anapanda jukwani anafanya vile kama anavyofanya mimi, sio kitu kidogo, nadhani unajua.
Unajua Barobaro, umenistaajabisha sana, ingawa nafahamu uwezo wako, lakini nimeona una uwezo pia mkubwa sana kwenye upande wa bakora. Show zako kadhaa sasa hivi ukizifanya lazima kuna wakati uswitch upige bakora kama msanii fulani wa singeli michano. Umegundua bakora zina ushindi sana kwenye jukwaa eh?
Mzee asikwambie mtu, ladha ina maeneo yake na bakora ina maeneo yake. Unajua usipokuwa msanii wa kujiongeza, hata kama ukawa mkali vipi, bila kujiongeza, kuwapa chakula bora mashabiki ambacho wanakipenda, hata kama ukawa una hit song kibao, bila kujua bwana hicho wanakipenda Uswahilini, utakuwa unafeli. Kwa hiyo mimi nilikaa chini sana, na unajua funga mtaa nyingi sana nimehudhuria, na uniambii kitu kuhusu funga mtaa. Kwa hiyo najua ukienda kwenye jukwaa lolote la mchana lenye ambalo limejaa audience ya watu wengi sana wa Kiswahili, bila kuwapigia bakora, mzee hujafanya chochote kile ambacho kikawafanya kikawainua.
Barobaro, historia inaonyesha wakati ulipokuwa Chanika kwenye jukwaa la Funga Mtaa ulishawahi kumwagiwa michanga na mashabiki, walishawahi kukukataa miaka hiyo wakati bado unapambana kwenye singeli michano.
Ndio. Ndio.
Naam, sasa hivi Barobaro unaweza ukafanya kitu na mashabiki wakaitika. Ni ngoma gani ambayo imemfanya Barobaro sasa hivi awe tambulike mjini, Barobaro aende mjini? Kwa sababu na imekuwa kama ghafla hivi Barobaro naye yuko kwenye list ya wale ma top stars
Ukizungumzia kofi moja, ukizungumzia nyimbo ya mama, ukizungumzia mchumba msebule, ukizungumzia Upalanta, ni nyimbo ambazo zipo kitaani na nyimbo ambazo tunaishi nazo siku zote, tunajua. Kwa sababu mimi najua siku zote hayupo mtu ambaye ampendi mama yake, unajua eh?
kabisa.
Na ukizungumzia pia hata nyimbo ya Upalanta pia ni mazingira sana ambayo tunaishi nao Uswahilini sana, kupita kufakamia fakamia tu hivi videge na vitu vingine kama sababu wengi tunapenda sana kuvivaa.
Naam.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo sana tu. Kwa hiyo nyimbo ambayo mimi nitambulisha ya kwanza kabisa ni nyimbo ya mama. So haikuwa rahisi wala haikuwa ngumu sana, lakini nilipambania katika ndoto zangu na Mungu kanipa tu maono ya kuishi katika nyimbo ya mama. Nikasema kwamba nyimbo ya mama ni nyimbo kubwa kwangu mimi na ndio nyimbo ambayo imenitambulisha mpaka nikapata nafasi ya kuperform mpaka mbele ya president, unajua. So ni kwa sababu ya nyimbo mama. Nyimbo mama inasimama katika sehemu mbili, kwamba hamna mtu ambaye appreciate ukikumbuka fadhila za mama, na kwa sababu tunajua kuna matukio mengi, kuna watu wana wazazi wao na wadharau, na kuna watu wengine hawana wazazi wanamisi hata wawepo katika kuwepo na wale wazazi wao, lakini hawapo na wanataka tu kuamini. So ni nyimbo ambayo inabeba hisia mbili, kwamba inaburudisha pia inaelimisha. Kwa hiyo lazima itatachi. Wewe ukitaka kuburudika utaburudika pale kwenye ona mdharau mama. Pia ukitaka kuelimika ni zile kwamba bwana leo umepata mali na mdharau mamako. Ni vitu ambavyo tunaishi navyo, unajua eh.
Okay.
Kwa hiyo hata kama ukiperform sehemu ambayo hata kufahamu, lakini yeyote ambaye akisikia tu jina la mama lazima atashtuka.
Okay. Okay. Barobaro ni mwamba, lakini Barobaro kuna vitu anahofu navyo. Kitu gani katika maisha yako ambacho unakiogopa? Yaani Barobaro kitu kimoja unaweza kuwa unaogopa sana.
Vitu ambavyo mimi naviogopa ndio.
Kwa mfano, mimi naogopa sana mbwa mzee. Au mimi bwana, kuku akiwa na watoto naogopa. Kitu gani Barobaro ambacho anakiogopa katika maisha yake?
Aisee, kwanza cha kwanza mimi namuogopa sana shabiki kumpa kitu ambacho hakutarajia kupata kutoka kwangu mimi. Kwa hiyo ninakuwa na hofu na stage kabla sijapanda, kwa sababu nakuwa na furaha wakati nishamaliza kuperform.
Cha kwanza kabla sijapanda kwenye stage yoyote ile, iwe ndogo iwe kubwa, uongo dhambi, nakuwa na pressure sio kwa ya kawaida. Hata kama nikawa na confidence.
Kitu gani ni ulevi kwa Barobaro?
Da, michumba misebule bwana.
Barobaro anapenda?
Kwangu mimi bwana, mimi michumba misebule kwangu mimi ni ulevi sasa.
Hapana, haiwezekani. Namaanisha kitu ambacho unapenda. Yaani Barobaro bwana dakika mbili
Sasa michumba misebure hujaelewa na wewe michumba misebure?
maana yake ni nini michumba misebure?
Wewe bwana na mgeni mjini wewe.
Ah, unapenda babies. Kumbe mtu wa babies.
Sio bebe.
Sasa michumba misebule maana yake nini?
Mtu mwenye afya yake wewe. Kuwa na uelewa hapo.
Kwa hiyo anapenda mtu demu lenye afya.
Oh we bwana, malizie.
Ah, asante, asante.
Barobaro, asante bwana, usiku mwema hapo.
Haya, poa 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 poa.
Mzee wa michumba misebure.